Tanzania oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dkt. Mwinyi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nami nianze kwa kushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye ukarimu na utukufu aliyotuwezesha leo kujumuika hapa tukiwa na afya njema kwa ajili ya kuzindua matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 pamoja na sensa ya majengo na anwani ya makazi pamoja na mwongozo wa matumizi ya matokeo ya sensa ya mwaka 2022. Ndugu wananchi, nyote mtakubaliana nami kwamba kukusanyika kwetu hapa leo na mafanikio makubwa tena kihistoria tuliyoyapata kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ni kielelezo tosha cha uongozi imara na thabiti wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Dkt. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hivyo basi, nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo sitakushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Rais na mgeni rasmi wa tukio hili adhimu, pamoja na Mheshimiwa Dkt. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa imani kubwa mliotuonyesha kwetu sisi wasaidizi wenu, maelekezo yenu mahususi mliokuwa mkitupatia na usimamizi thabiti katika kufanikisha zoezi hili lenye kutoa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Wakati wote mmetutia moyo na hata pale tulipokutana na changamoto kadhaa, mlikuwa mstari wa mbele katika kutuelimisha na hivyo kutusaidia kufikia siku hii ya leo. Mheshimiwa Rais na mgeni rasmi, ama kwa hakika jukumu hili lilotupatia Mheshimiwa Rais halikuwa rahisi hata kidogo. Kazi kubwa imefanyika hadi kufikia siku hii ya leo. Hivyo basi, nikiwa mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Sensa ya Watu na Makazi, naomba nitumie fursa hii kutambua mchango wa wadau mbalimbali ambao wamekuwa ni sehemu ya kufanikisha zoezi hili. Kwa namna ya kipekee, nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti mwenza wa Kamati ya Kitaifa ya Watu na Makazi, kwa kazi kubwa na ushirikiano alionipatia mimi pamoja na wajumbe wa kamati wenzangu wakati wote wa kutekeleza jukumu hili muhimu. Lakini vile vile niendelee kutoa kwa shukrani kwa Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, mbunge, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, na Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, mwakilishi wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, waziri wa nchi wa makamu wa pili wa rais anayeshughulikia sera, uratibu na Baraza la Wawakilishi, kwa namna ambayo wamesimamia zoezi hili kuanzia hatua ya awali hadi leo uzinduzi wake unapofanyika. Aidha, nitumie pia fursa hii kuishukuru Kamati Kuu ya Ushauri ya Sensa ya Kitaalamu chini ya mwenyekiti wake Dr. John Anton Jingu, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, na mwenyekiti mwenza Bwana Thabit Faima, Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, kwa namna ambavyo wamekuwa mstari wa mbele katika kusimamia zoezi hili la kitaifa, wakijiunganisha pamoja na mawaziri ambao walikuwa wajumbe wa kamati hii ya kitaifa. Pia shukrani ziwaendee wajumbe wa Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa, Kamati ya Ushauri ya Taifa, wakiwemo waheshimiwa mawaziri pamoja na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kutoka bara na Zanzibar kwa kazi nzuri walioifanya kuratibu na kufikia hatua hii ya leo kwenye kilele hiki. Aidha, shukurani nyingi ziwaendee waheshimiwa Anne Samamba Makinda, Mheshimiwa Spika mstaafu, na Mheshimiwa Balozi Mohamed Haji Hamza, wa makamisa wa sensa watu na makazi ya mwaka 2022, ambao tuliwakabidhi jukumu la kutoa uongozi kisiasa katika kazi ya kuhamasisha na kuelimisha ya kuhesabu watu na makazi, na kwa kuwa kiungo kati ya wananchi, wataalam na uongozi wa serikali, sambamba na jukumu la kusaidia kufikisha ujumbe pande zote ili kuona kuwa mambo yanakwenda vizuri, na kazi hiyo wameifanya vizuri sana. Vile vile napenda kuwatambua viongozi na wafanyakazi wa ofisi za takwimu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Dr. Albina Chua na wenzao wa ofisi ya mtakwimu mkuu Zanzibar chini ya uongozi wa Bwana Salum Ali. Nawapongeza kwa umahiri wao katika kuongoza na kusimamia utekelezaji wa jukumu la kiutendaji lenyewe la kuhesabu watu, makazi na anwani ya makazi, Na hasa likizingatiwa kuwa sensa hii ni ya kwanza kufanyika kidigitali. Lakini pia watendaji hawa walikuwa na jukumu zito la kutengeneza mipango na taratibu za kuwezesha zoezi hili. Walitayarisha madodoso, kuyachapisha, kuyasambaza, kuteua watu wa kuhesabu, watu wasimamizi na wote ambao walipata nafasi ya kushiriki kwenye tukio hili. Waliwafundisha wajibu wao na kuwasimamia katika utekelezaji wao, pamoja na kuhakikisha kuwa madodoso yote yamekusanywa na uchambuzi ukafanyika, na sasa tuko tayari kupokea matokeo haya kutoka kwako Mheshimiwa Rais. Lakini niendelee kuwashukuru waratibu wetu wa sensa ambao pia wako hapa kwa uwakilishi, makarani wa sensa ambao wako hapa kwa uwakilishi, ambao wamekesha na kuzunguka maeneo yote hadi vitongojini kupata takwimu ambazo leo Mheshimiwa Rais utazisoma mbele ya Watanzania. Lakini pia ni washukuru wasomi kutoka vyuo vya elimu ya juu na elimu ya kati kwa kukubali na kushiriki katika kutoa elimu kwa Watanzania. Wao kama wasomi waliweza kuwaelimisha Watanzania umuhimu wa kuwa na sensa katika nchi yetu. Nataka niendelee kuwashukuru nao si wengine ni waheshimiwa wabunge wenzangu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waheshimiwa wawakilishi wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar kwa kazi kubwa walioifanya ya kupita kwenye majimbo yao kuzungumza na wananchi na kuwahamasisha, kuwaelimisha kushiriki katika zoezi la sensa. Kadhalika nawashukuru sana wanahabari ambao wako mbele yako na wale ambao hawako hapa leo, vyombo vyao vya habari kukubali kupokea taarifa kutoka kwa wanahabari na kuvirusha kupitia vyombo vya habari na kutengeneza mifumo ya elimu ambayo pia ilikuwa inatumika kama matangazo kwenye vyombo vyao vya habari. Wadau wa sekta binafsi hususani wazalishaji wa bidhaa viwandani na wajasiriamali wadogo, namna walivyoshiriki kutumia bidhaa zao kubandika nembo za sensa na kutumika kwa wananchi. Nashukuru pia shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu UNFPA kwa michango yao na ushiriki katika vikao vyote mpaka leo hii akija hapa mwakilishi wao kuzungumza nasi. Bila kuwasahau wasanii wetu ambao pia wametumia sanaa yao kuelimisha wananchi. Wako wasanii wa nyimbo, lakini wako wa kuchonga, wako wachoraji na wasanii wa kila namna ambao walitumia kazi zao kuelimisha umma, na makundi mbalimbali mengine yakiwemo viongozi wa dini ambao walitumia majukwaa yao kuelimisha Watanzania ushiriki wa sensa, na makundi mengine ya wananchi ambao pia na wao walijitokeza kwa wingi. Ndugu wananchi, katika hili naomba mjipigie makofi wenyewe. Katika utekelezaji wa zoezi la sensa, tulishuhudia matumizi ya nembo za sensa kwenye bidhaa, matamasha na mbio mbalimbali ikiwemo na marathon ambazo ziliandaliwa na taasisi mbalimbali zilizolenga kuongeza uelewa na kuhamasisha ushiriki wa wananchi kwenye zoezi hili. Hakika ushiriki wao umekuwa na mchango mkubwa katika kufanikisha sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mheshimiwa Rais na mgeni rasmi, zoezi hili la sensa limefanikiwa kwa asilimia 99.99. Kwa lugha nyingine, sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 imekuwa na ufanisi mkubwa kuliko sensa nyingine zilizowahi kufanyika nchini, ukiondoa wale wachache ambao hawakupatikana kwa sababu mbalimbali. Sababu zilizochangia mafanikio hayo ni pamoja na msisitizo wa miongozo iliyotoka kwako Mheshimiwa Rais na pia kutoka kwa Mheshimiwa Dkt. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hamasa kutoka kwa wananchi wote nchini ilikuwa kubwa mno. Matumizi ya teknolojia ya kisasa mwaka huu imeleta mabadiliko makubwa, na hii imeonyesha kwamba sekta ya mawasiliano, mtawanyiko wa mawasiliano ya simu na uwepo wa redio na television, mtandao wa barabara na kadhalika umewezesha sana zoezi la kuhesabu watu na makazi kufanyika kwa wepesi na urahisi mkubwa. Mheshimiwa Rais na mgeni rasmi, uzinduzi wa taarifa ya matokeo ya mwanzo ya sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo na anwani za makazi kwa mwaka 2022 na mwongozo wa matumizi ya taarifa hizi ni mwanzo wa safari ndefu ya usambazaji wa matumizi ya matokeo ya sensa. Kufanya sensa ni kazi kubwa na ghali sana. Hata hivyo, Nchi zote duniani hufanya sensa kwa sababu ya umuhimu wake. Kupitia sensa hupatikana taarifa muhimu za kutumiwa na serikali na kupanga mipango ya maendeleo ndani ya nchi kwa lengo la kuwahudumia wananchi. Taarifa hizo pia hutumika na wadau mbalimbali katika shughuli zao za kuwahudumia wananchi. Ndiyo maana madodoso yalikuwa na mambo mengi, na ndiyo maana tumeambiwa kuwa taarifa ya leo ni ya mwanzo tu. Zipo taarifa zitakazofuatia zenye uchambuzi wa mambo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na taarifa ya matokeo ya sensa tutakayotoa leo, ni safari sasa ya sera, mipango na programu zetu kuundwa na kuuishwa kwa kuzingatia matokeo haya ya sensa kuanzia ngazi ya taifa hadi vijiji, mitaa, shehia na vitongoji. Aidha, sambamba na maelekezo yako utakayotoa leo, mimi pamoja na wenzangu tunaahidi kuendelea kusimamia matumizi ya matokeo ya sensa kwa kufuata mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa. Hivyo ni matumaini ya serikali kwamba wadau wataanza kunufaika na matokeo haya ya sensa ya mwaka 2022 mara tu utakapoyatoa hadharani. Mheshimiwa Rais na mgeni rasmi, itakumbuka kwamba tarehe 8 mwezi wa pili mwaka huu 2022 ulielekeza mfumo wa anwani ya makazi utekelezwe kwa njia ya operation ulioita Operation ya Anwani za Makazi chini ya usimamizi wa tawala za mikoa na serikali za mitaa, kwa maana wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, na kuitaka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa pamoja na Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuratibu utekelezaji huo. Na kazi hii ilikuwa ni hatua muhimu katika kufanikisha zoezi la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Nitapenda kukujulisha kuwa tulitekeleza operation ya anwani za makazi kamilifu na hadi kufikia mwezi Mei 2022 tufanikiwa kwa zaidi ya asilimia 95. Zoezi hili, Mheshimiwa Rais, ni endelevu kwa kuwa halmashauri zetu bado zinapima maeneo mapya ya makazi na watu wanaendelea kujenga, na wote hawa lazima wapate anwani za makazi yao. Mheshimiwa Rais na mgeni rasmi, mafanikio hayo yametokana na juhudi za pamoja za ushirikiano wa hali ya juu miongoni mwetu sisi watendaji ambao mmetupa jukumu la kuwasaidia. Nitumie fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yako, maono na miongozo yako hadi kufanikisha utekelezaji wa mfumo wa anwani ya makazi kwa pamoja na maelekezo uliyopata kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Hii imeonyesha dhamira yako ya dhati ya kutaka kuleta mageuzi ya teknolojia ndani ya nchi yetu. Hatua hiyo imetupa heshima katika nchi za Afrika, kwani Tanzania sasa ni miongoni mwa nchi zilizoweza kutekeleza mfumo wa anwani ya makazi kikamilifu. Kukamilika kwa utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi kutatochea ukuaji na kuimarisha usalama wa biashara mtandao pamoja na kuweka mazingira ya kunufaika na fursa za uchumi wa kidijitali. Mheshimiwa Rais na mgeni rasmi, kwa kuzingatia kuwa zoezi la uwekaji wa mifumo na anwani ya makazi ni endelevu, tayari nimeelekeza wizara zenye dhamana kuhakikisha kwamba kila mwananchi anayestahili apatiwe anwani ya makazi, sambamba na kujielekeza katika kutoa elimu kwa wananchi na wadau wote muhimu juu ya umuhimu wa matumizi ya mfumo katika utoaji wa huduma ili kusudi tuanze kunufaika na uwepo wa mfumo huu. Ni dhamira ya serikali kuhakikisha kila mwananchi anapata na kufahamu anwani ya makazi pamoja na kujenga mazoea ya kujitambulisha kwa kutumia anwani za makazi. Mheshimiwa Rais na mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, ninaomba kurejea tena kutoka shukrani zangu kwa dhati kwa makundi yote niliyotamka awali. Kwa namna moja au nyingine wameweza kufanikisha uzinduzi huu ambao leo utakamilika hapa, na wewe ndiye mwenye jukumu hilo. Wadau wote wa maendeleo wameshiriki kikamilifu. Na washukuru pia wote mliohudhuria uzinduzi huu, viongozi wa serikali ambao wadau wetu wa maendeleo, waheshimiwa mabalozi na wote ambao nimeona hapa uwanjani, makundi mbalimbali ambayo pia mmeweza kuhudhuria kwenye uzinduzi huu. Hakika tunawashukuru sana, hatuna cha kuwalipa, bali matokeo haya ndio yatakuwa tija kwetu kwa matokeo haya. Mheshimiwa Rais na wananchi wote, asante sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Dkt. Mwinyi oye! Asante sana.